Jambo. Jambo. Good. Kwanza nachukua fursa hii kuwaomba msamaha. Tulikubaliana tukutane saa 4, I think, saa 4. Lakini kwa ajili ya mambo ikijitokeza hapa na pale ni lazima niweze kuyatatua, ndiposa tukaweza kuchelewa. Kuna mambo mengi yametokea Maungu na yote inaniangazia. So kuchelewa kwangu si kupenda kwangu. Kwa hivyo naomba msamaha, mmenisamehe. Ya pili ni kwamba kuna ile loti ya kwanza iliyojifundisha driving. Kunao wako hapa? Kunao wa loti ya pili ya kwanza? Mikono juu. Mikono juu. Ni wawili. Aha, good. Mkutano wa leo ni ajenda kubwa ni mipangilio na kukubaliana. Ninaona kama wengine wamechukua hii initiative kama raha duniani. Naona wengine wamechukua kama kujipa raha. Hii ni njia moja ya kuweza kuhakikisha kwamba unaweza jitafutia ajira kwa pande nyingine. Na unajua wale watu ambao wanaambiangwa ni madereva wengi ni wale hawajasoma, ndio niliambiwa hivyo. Kwa hivyo driving waga ni kama inadharaulika kimpango. Ule aliniambia akaniambia, na hao watu wanajifundisha driving wengi ndio wametembea nchi nyingi. Nakuta mtu anaenda Rwanda, ameenda Burundi, ameenda Sudan,
Kampala.
Huko Kampala, Bujumbura, kupitia license tu. Kwa hivyo usichukulie mambo kama mzaha. Ingine ni kwamba tuache siasa kwa hii mpango wa vijana. Tuache siasa. Tuchukulie serious. Wewe kama unaona haukufai, tafadhali labda kuna mwingine utamfaa. Na uzuri wa mwalimu wetu ni kwamba anajikunja kulingana na masaa yenu. Kwa hivyo huwezi sema kwamba hamfundishi la kutosha. Na hii mambo tulianza wakati tuliona vile vijana wa pikipiki bodaboda wanashikwa sana na mapolisi kwa sababu ya kukosa license na vitu maalum za kuwa dereva barabarani. Kwa hivyo pia ukipata license si ya kukaa nyumbani ati unaendesha gari bila license, ati unashikwa barabarani unajifanya wewe ni dereva lakini license huna. Hii ni sawasawa na kitambulisho, kila wakati itabidi ukae nayo. Kwa hivyo tafadhalini tuwe serious. Ile loti ya kwanza tunaendelea, walijifundisha vijana 66, 63 66. Na sababu ya kuwaita siku ya leo ni kwamba kuna ile 3,100 wale walikuwa nalipa 3,050 kupitia kwa Isma. Hii yaenda mkajilipia wenyewe kuliko kupitia, lakini itakuwa ni mipangilio, ndiposa nyinyi itabidi muongeze 50, mtalipa 3,100. Hii list niko nayo ya roti ya pili ni vijana 86. Wale wengine tungekuwa tumewapatia license zao, lakini kwa ajili wote 63 ama 66 wote wamelemewa, wengine kutoa 3,050. Sasa county inakulipia shilingi 12,000. Inakuwaje kama uko serious unashindwa na kulipa 3,000? Ndiposa nimewaita siku ya leo ili ninapojipanga kuhakikisha kwamba nimepata hii pesa. Sina hii pesa bado, lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu najua nitaipata ifikapo Wednesday wiki ijayo.
Mtatumia kadri kama milioni 1 ya driving ya pili. Ile ingine mlitumia kama 800,000, 670,000. Hii mtatumia kama milioni 1. Na nimewaita tukubaliane ama tupangiliane kwamba hii listi ya watu 86 waliomba mapendekezo, na kuna wengine wengi wameomba mapendekezo. Ni vile tu hii tumeifanya kuwa ya kwanza ama ya pili, na kuna ingine ya tatu. Sasa nataka tukubaliane kwamba hawa 86 ni first come first serve basis. Ule atashindwa na kutoa 3,100, jina lake tunaondoa hapa, tunalegesha kule. Wale wako kule wakiweza kulipa 3,000 tunawalegesha hapa. Tumeelewana? Kwa hivyo yaendeka wako kwa hii list na ujikute hauko. Haja yetu ni kuona mumeregister shilingi 3,100, na ninawapatia siku 14 peke yake kutoka leo. Ninapotafuta hiyo cheki ni kwamba nitafungua ile ingine awamu ya tatu, nitawaita niongee na wao kama nyinyi, na nitawaambia wale wako tayari waweze kuleta shilingi 3,100. Na nyinyi leo nimewafahamisha kwamba mlete 3,100. Wale watalete hapa na wale watalete pale, wale watafikisha 86, hao ndio wataingia roti 2. Kwa hivyo kama utangojea mpaka dakika mwisho hautakuwa. Na ndiposa unaona wale niliwaambia waje, wale wa roti 1 mpaka saa hii tangu wamalizwe kufundishwa mpaka saa hii hawajatoa 3,100, hawana license. Kwa hivyo nitaenda kucount namna gani kwamba pesa ya umma iliwafundisha kama hamna license? Nitasema vipi kwamba wewe ulifundishwa na huna license? Nitaenda kusema vipi pesa ilitumika vipi ya umma? Maana nitajustify pesa ya umma ilitumika wakati nitaonyesha license yako. Na kama huna na umeenda ukafundishwa driving, sasa unasema haja yangu ilikuwa ni kujua driving, sasa mimi hiyo ingine nitapambana nayo. Hapana. Mimi nitapeleka vipi hii list ya kuonyesha milioni 1 imetumika kama sitapeleka license?
Na lazima iwe attached na hizo leseni.
Hizo license zote zinatolewa photocopy, zitaatachiwa na hii na ile photocopy ya check, zinarudi kwa account. Wewe hutaki kulipa 3,100, unataka watu 20 na wangapi mwalimu? 25.
25.
Unataka nifanye nini? 25. Hiyo pesa nita account vipi kwa account? Kwamba 25 times 12 ni pesa ngapi hiyo? Wale walienda shule. Nitaenda kusema hiyo pesa ililipa wapi kama hawajapata license? Na ndiposa umeona tumeamua kubadilisha. Hakuna atakayeingia darasani kama hajatoa 3,100. Kwa hivyo tusidanganyane. Kuanzia leo nimefungua awamu ya pili kwa ule atakuwa na 3,100. Either atakuwa kwa hii list ama hako kwa hii list. As long amelipa 3,100 za registration, amequalify kuingia direct. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo tafadhalini, kuanzia leo, next week yote ni yenu. Ile next week nyingine nitawaita tukutane hapa ili niwasomee majina ya wale watu sasa wamequalify kuingia kwa driving. Saa hii nataka niseme sina hata moja wenu amequalify kuingia kwa driving. Nitaanza kupata list kutoka kwa shule, hata secondary. Wale watu wengi wa secondary tunawasaidia na bursary. Nani alikwambia wanapeango bursary bila registration? Unaweza patia mtu bursary kama hayuko shuleni? Tukubaliane, unaweza patia mtu bursary kama hayuko shuleni? Sasa nyinyi mnataka mpewe ufadhili mkiwa nyumbani kwenu. Eh? Watoto wa shule form 1 university lazima waende university, wawe waregistiwe, watuletee admission number kwa hiyo ofisi. Ukituletea admission number na admission form ndio tunakusaidia na bursary. Wewe unataka kuingilia mlango wa nyuma. Hiyo ndio sheria za bursary na ndio hizo mtatumia. Ni lazima mniletee form za registration kwa ile shule mko, ile nijue napeleka pesa wapi ya umma. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo tafadhali, Kuanzia leo amba kukimbizana na mwalimu na ile shule mlienda, fanyeni registration. Hiyo majina nikipata ya registration, hapo ndio nitapeleka pesa. Lakini kwa saa hii tafadhali, makosa tuliyofanya ya kwanza hatutayarudia tena, imetucost
Sana.
na singetaka hata singetaka kabisa, kwa sababu 25 people, hiyo pesa nita account vipi kwa account? Na mnataka tucheck. Wewe umelipia 12,000 unashindwa na kulipa 3,000. Hapana, hatutaenda namna hiyo. So tafadhalini, nitaamrisha ofisi yangu itaweka kwa mitandao kwamba awamu ya pili imeanza kutoka Makina mpaka Kale. Mtu wote anayejisikia kwenda driving atahitajika kufanya registration shilingi 3,100. Wakitimiza by kesho, hiyo ndio list ninapeleka kwa account. Kwa hivyo, kwa hayo machache, kazi kwenu.